Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia mswada wa bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuijali afya za Watanzania. Na hii ni mikakati ambayo kiukweli imeandikwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tuliahidi na sasa tunatekeleza. La pili, nimuombe dada yangu Mheshimiwa Waziri, jambo hili leo linafuatiliwa na Watanzania wengi sana, hasa masikini na hasa wa vijijini. Leo tulivyoahirisha bunge mchana hapa, nilikuwa naangalia TBC. Kulikuwa na kipindi kinaitwa Waweke Wazi, Waweke Wasikike, kitu kama hicho. Wape Nafasi, kinaitwa Wape Nafasi. Nimekuta dada mmoja anahojiwa, anaitwa Esther, amezungumza karibu lisali zima. Anasema ameugua figo leo mwaka wa 14. Ameanza kuugua akawa anatibiwa Benjamin. Ameenda Benjamin akaanza matibabu, kila siku ya Mungu analipa shilingi 150,000. Na kwa wiki anaenda mara tatu. Lakini akasema sasa kutokana na ndugu zangu wote wamefilisika, inanilazimu niahirishe mara mbili niende mara moja ninapopata pesa. Saa nyingine nakaa mpaka siku 10. Lakini nimeenda na hayo maumivu mpaka leo niko hai. Lakini kizuri zaidi nilichokifanya kwa Watanzania, sasa hivi mimi nimekuwa mgonjwa wa mfano. Serikali ilipoanzisha matibabu haya ya Mount Meru, wizara yako ilimbeba kumpeleka Mount Meru kama mgonjwa wa kufundishia. Yamezungumzwa leo, mwende mkaangalie TBC. Amekaa siku 14 Mount Meru, watu wanajifunzia. Anasema wanajifunza lakini si kwa ubaya, wanajifunza wakiwa na walimu wao, lakini kwangu natibiwa bure, naona kama ni nafuu. Ikafunguliwa hospitali ya Amana hii huduma, akapelekwa tena Amana, na kwenyewe amekaa siku 14. Swala ni hilo hilo, anasema mpaka na mimi sasa wananiita dokta. Ikafunguliwa Temeke, akapelekwa, sasa hivi yuko Tumbi. Hii ni story ya leo mchana kwenye TBC, mnaweza kwenda kuangalia. Niwapongeze sana. Yule mama amezungumza story, kwa mtu wa kawaida lazima utoe machozi. Sasa mwishoni kabisa akasema, ningekuwa na bima ya afya, huu maskini wangu nisingekuwa natembezwa kiasi chote hiki. Nalazimika kutembea kwa sababu sina namna nyingine. Na mwisho wa mwisho akaweka picha yako Mheshimiwa Rais, yule mtangazaji, unaweza kuangalia hicho kipindi TBC. Akasema kwa kuwa Mheshimiwa Ummy ni dada mwenye huruma na mimi ni mwanamke mwenzie, ninaomba kwa huu mchango ambao na mimi nimejitolea kufundishiwa kwenye hizi hospitali, wabebe hii gharama, wanisaidie nitibiwe bure. Sasa Mheshimiwa Waziri, inawezekana Mungu alipanga iwe hiyo neema, na mimi naamini huu mzigo sio lazima apelekewe Mheshimiwa Rais, maana mwishoni pia TBC wameweka rais, wakamweka makamu wa rais, wakamweka na waziri. Kwa baraka ya Mungu na kwa sababu unaona upepo uko fresh kwa waheshimiwa, tunamwagika kukupitishia, wizara yako ibebe dhamana ya huyu mwananchi ambaye mmemchukua kama mwalimu wa mfano kuhamasisha na watu wengine. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, nitakupa namba ili mtibu huyo mama bure na Watanzania waone maana ya moyo wako kama mwanamke. Lakini la pili, Ummy, mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Kwanza umekuwa waziri wa mfano sana. Majambo yote magumu humu ndani wewe unavaaga mabomu. Na ndio maana kuna kipindi watu wanasema wewe ni mwanaume. Haya ni maneno ya wenzangu. Lakini kiukweli umekuwa ni waziri wa mfano. Tuliona jitihada zako kwenye corona.
Ngoja ngoja mheshimiwa. Ya waziri kuwa mwanaume ina uhusiano na kwamba wanawake hawawezi kazi, wanaoweza ni wanaume ama?
Mheshimiwa Rais, naomba unisamehe. Mheshimiwa Rais wa IPU, naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana, lakini nichukulie mapungufu yangu.
Aya, sasa ngoja ngoja, ili sifa za Mheshimiwa Waziri ziendelee kuwepo, hilo neno tu la kumlinganisha na wanaume yanaweza kuzungumzwa huko nje, lakini kwa sababu humo ndani tunatunza taarifa rasmi za Bunge, wanawake wanao uwezo wa kufanya kazi vizuri kabisa na wakawa wa mfano kama ambavyo tunaye sasa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri tukiwa wanawake hivi hivi, wala hatuna haja ya kuwa wanaume. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, nalitoa hilo neno, na kwa kuwa mwongozo huu umetolewa na mama, na mimi nimezaliwa na mama, nimelelewa na mama, nakushukuru sana kwa kunirekebisha Mheshimiwa Spika. Umekuwa ni waziri ambaye kwa kweli tumekubebesha kama serikali mapigo makubwa makubwa. Mapigo yakitokea kule Bukoba kwa ndugu zangu kwa kina Mwijage, yale ya hatari ya kujifunika mpaka na nailoni, we upo. Imeingia corona, upo. Sasa zigo hili mama, kwa kweli utakuwa umeacha heshima kubwa sana kwenye nchi, hata kama utakuja kustaafu ubunge. Lingine Mheshimiwa Spika, sisi
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.